Musa wa Isa an aqimu ad-din, an aqimu ad-dina la tatafarraqu fihi kabura ala al-mushrikina ma tad'uuhum ilayhi. Allahu akbar.
Na alikuwa ni mtu hakubaliani na mtu wa aina yoyote ambaye labda atakuja na sera ambazo zisizokubaliana na ukweli wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa ni mtu ambaye anapinga kila kinachoenda kinyume na maadili ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwanzo wake na mwisho wake. Alikuwa ni mtu ambaye sunna za kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akizibainisha kiuwaziwazi, kwanza kwa yeye kuzitekeleza, halafu kuzifikisha kwa watu wengine waweze kuhakikisha kwamba hili jambo ni jambo ambalo lilikuwa la muhimu. Shekhe katika taratibu za mavazi, masha Allah, kawaelekeza watu taratibu nyingi sana za mavazi, lakini ndiyo hivyo kwa mjumbe kazi yake ni kufikisha. Alikuwa ni mtu ambaye anakufikisha. Habari za ndevu kazizungumzia kwa muda mrefu, masha Allah, lakini wenye kupinga walipinga, lakini alikuwa ni mtu yuko na msimamo katika jamii ya nyanja zote. Mambo ya mashia kazungumzia,
Tizame Allahumma, ile katika lugha ya Kiarabu neno la kuomba, ewe Mwenyezi Mungu, nataka kuomba Allahumma hdina fi man hadait. Tunafanyaje kwenye kunuti? Ewe Mwenyezi Mungu tuongoze katika wale uliowaongoza. Ndio yule mke akaja, Mtume akamwambia wewe ni albaiti wangu, lakini umeshasameheka. Atamwombea tena aje aya imeteremka ajili yake. Ndio maana akamwambia yeye atoke. Ile ni chenga, kama ukisoma hiyo hadithi hautaigundua mpaka uende katika sharh ya hadithi na uzamilie katika ile. Sasa kwa hivyo hapa ndipo nilipendelea kuambieni hiyo chenga, hiyo hadithi ya Kisaa ni hoja kwetu sisi, sio hoja kwao, kwa sababu zile aya zote ziteremka kuwatakasa wakeze Mtume. Mtume akaona ana huruma na ndugu zake, akawafunika na wao awaombee washirikishwe katika ule msamaha. Ndio maana akawafunika vile vizazi vinne. Na basi hapa ndio kama maudhui aliyotusimamia hapo, ziko sehemu zingine inshallah tutamuomba mtayarishaji na wengine tumeshazungumza waendelee, kwa sababu nataka mada mbalimbali tuwaelezee na tujaeleza Shia na Qur'an, na tujauliza Shia na watu wa nyumba ya Mtume, kuna Shia na maswahaba, wana mambo mengi sana Sheikh ya Uislamu wao yenyewe waliongeza, hata Qur'an waliongeza inshallah. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
mambo ya makadiani kawazungumzia, kawaeleza waumini kwa ujumla taratibu zinazofaa katika kumfata Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kwa hiyo alikuwa ni mtu muwahid lillahi Subhanahu wa Ta'ala.
Na sijui shekhe, ulikuwa kwenye hutuba yake ya mwisho ya Idi Jumuiya?
Sikitiko ndogo tu ni kwamba sikudiriki kuswalia jumuiya, lakini niliswalia mimi markazi, lakini nilipata tu kusikia usia wake watu wanakizungumzia kwamba alikuwa katika hutuba yake anawaomba usia wake kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu amkubalie yale ambayo aliyozungumza siku hiyo ya Eid. Mungu ayapige picha, Mungu ayatie katika nyoyo za wale watu ambao waliohusiwa wawe kitu kimoja kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kazungumzia kwamba mashekhe wote wawe kitu kimoja, wasahau yale ambayo yaliyotangulia, wagangi atakayokuja wajikusanye wawe kitu kimoja, wajadiliane. Kutofautiana si kwamba ndio sababu ya kwamba watu wasiwe kitu kimoja. Mnaweza mkatofautiana, lakini mkijumuika mnakuwa kitu kimoja katika kufumbua ufumbuzi wa lile ambao labda mnaweza kuwa mmetofautiana kwalo. Kwa hiyo usia wake masha Allah kwamba mashekh, na kusieni kwa ajili ya Allah, mimi ndugu yenu masha Allah, ninaona kule tulikotoka na kule tunakokwenda picha yake sio nzuri. Ninaomba kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tujumuike, tuwe kitu kimoja, Tuikae katika meza moja, tofauti zetu sio za kututenganisha. Hata waliotangulia walikuwa wanatofautiana, lakini walikuwa wakifikia katika jambo ambalo la kumwokopa Allah subhanahu wa ta'ala, wanarudia katika dalili zake Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wanajiweka fasi pamoja, wanakuwa na kitu kimoja. Kwa hiyo usia wake kwa mimi, masha Allah, nainua mikono yangu kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu amkubalie usia wake aliotoa, awapambe mashekhe wa Burundi wote kwa ujumla, wajumuike na wakusanyike na waendee na wajaribu kulizungumza jambo hilo katika kila nyanja, ili watu wote, mashekhe wote kwa ujumla wajumuike, pasina kuwasahau na vijana wote ambao waliosoma dini, waliosoma elimu, waweze kujumuika, wakusanyike, kwa sababu ndio vijana wa kesho watakuja kuchukua nafasi hizo ambazo shekhe ameziacha na wengine wataziacha. Wawajenge vijana katika njia ambayo nzuri, waweze kuutumikia Uislamu na Waislamu, na waweze kukipaza kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kiwe juu kulikoni vitabu vingine vyote.
Naam, tunashukuru Sheikh. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Nilipendelea kwamba kujitaja kwamba nimeulizwa na vijana wangu, mimi kwa jina naitwa Bashir Ramadhani Saidi, jina maarufu Mwalimu Para, nikiwa ni mwalimu mmojawapo katika chuo cha Madrasatul Hussein. Namwomba Mwenyezi Mungu kwa ufalme wake na kwa uwezo wake, fikra alizoziacha shekhe wetu masha Allah ziwe fikra za kudumu na wengine wote waziendee. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.
Rahman Rahim. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam Sheikh, tulikuwa tunaomba kwa dakika chache na ndogo inshallah utuambie kidogo kuhusu Sheikh Yusuf Mahmoud almarhum, na kipi kama usia ambayo unaweza ukatupa sawa na yale maneno alizungumza Sheikh Yusuf Mahmoud katika maisha yake, hasatan katika dawa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi alkiram wa man sala ala nahji bi ihsan ila yawmiddin wa ba'd. Kwanza kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa lolote lile ambalo litakalofikia. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja kufa. Kwa hiyo ndugu yetu Sheikh mpenzi wetu ameitika mwito, lakini ni makadara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa juhudi ambazo alikuwa nazo, ilikuwa ni mtu ambaye umma ukingali unamhitajia, lakini makadara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwita. Sheikh Yusuf Mahmoud aliwahi kuwa naibu wangu katika umufti wa Burundi. Kwa kweli ilikuwa ni mtu ambaye shujaa, ambaye anajitolea, ametumikia jamii kwa siku nyingi sana. Alikuwa anajinyima usingizi, hata akiwa na ugonjwa anakubali kuja kutumikia jamii inshallah. Tumetumika mambo mengi sana na yeye. Naweza kusema kwamba ni mtu ambaye alikuwa na bidii, hasa hasa akisikia jambo la dini, masala ya dini, anakuwa ni mwepesi wa kuja kusaidia jambo hili, aone kama linaenda kwenye mstari. Namkumbia kia sana kwa masala ambayo yalikuwa ni masala ambayo ni ya mirathi. Ni mtu ambaye kabisa alinisaidia sana katika upande wa mirathi. Tumetatua masala mengi sana ya mirathi, hali ya kwa ambao Waislamu wameridhia. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kila fani ya dawa alikuwa ameenea. Kuhusu mirathi alikuwa anaenea, kuhusu dawa alikuwa anaenea, kuhusu kama katakisa alikuwa anaenea. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba ni mtu ambaye alikuwa anajitolea. Kuhusu sunna, ni mtu ambaye alikuwa wa kuigiza, alikuwa ni mfano wa kuigiza katika masala ya sunna. Ni mambo ambayo alikuwa hawezi kuchelea, hata wewe na nani atakwambia ni kitu ambacho mauhibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyompa ya kusema ukweli, ya kusema haki, hata ikiwa watu watachukia. Kulul haqq walau kana mur. Hiyo jambo kabisa alikuwa amelizingatia. Kwa hiyo tutamkumbukia kwa mambo mengi sana.